Kwa niaba ya Chama cha Waandishi wa Habari za Siasa Tanzania, tunatoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya muhimu kwa familia ya waandishi wa habari duniani kote. Tunajua unayo majukumu mengi, lakini wakati tulipokuomba uje uwe mgeni rasmi hujasita kukubali. Hiyo ni ishara ya uongozi uliotukuka, kwa sababu kiongozi asiyekuwa karibu na vyombo vya habari, asiyekuwa karibu na kazi za waandishi wa habari, sidhani kama ni kiongozi anayestahili kuwa katika jamii yetu, kwa sababu bila vyombo vya habari hatuwezi kuendelea. Na nyinyi wabunge kama mawakala wa maendeleo hamwezi kufanya kazi yenu vizuri bila kuwepo vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo jumuiya ya wanahabari nchini tunaungana na wenzetu duniani kuadhimisha siku hii muhimu. Kila tarehe 3 Mei ya kila mwaka ni tarehe inayotumiwa kuadhimisha misingi mikuu ya uhuru wa vyombo vya habari, kutathmini uhuru wa vyombo vya habari duniani kote, kulinda vyombo vya habari kutokana na mashambulizi juu ya uhuru wake, na kuwakumbuka waandishi wa habari waliopoteza maisha yao wakiwa wanatekeleza kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya hufanyika katika mataifa mbalimbali zaidi ya 100. Shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO huongoza maadhimisho ya kimataifa kwa kuchagua maudhui na kuandaa tukio kuu katika sehemu mbalimbali za dunia kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii kimataifa ilitangazwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1993 kufuatia azimio lililopitishwa katika kikao cha 26 cha mkutano mkuu wa UNESCO wa mwaka 91. Hatua hii ilikuwa ni kuitikia wito wa waandishi wa habari wa Afrika ambao mwaka 1991 walitoa tangazo la Windhoek juu ya kuwepo kwa vyombo huru vya habari na uhuru wa vyombo vya habari barani Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ripoti ya hali ya uhuru wa vyombo vya habari kimataifa iliyotolewa na shirika la uandishi wa habari wasiokuwa na mipaka lenye makao yake makuu nchini Ufaransa inaonyesha kuwa katika miaka 100 iliyopita, katika miaka 10 iliyopita zaidi ya waandishi wa habari 800 kutoka mataifa mbalimbali duniani wameuawa wakiwa wanatekeleza kazi zao. Ndugu mgeni rasmi, wakati tukiadhimisha siku hii leo, hali ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini sio ya kuridhisha sana. Tukio baya kabisa ambalo linaashiria kitisho kikubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari ni kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuvamia kituo cha televisheni cha Clouds huku akiwa na askari wa umma wenye silaha za moto na kuwashambulia na kuwatisha watangazaji wa kituo hicho. Aidha, kuna waandishi wengi tu ambao wameshambuliwa ama kutishwa. Na bahati mbaya zaidi hapa wanaingia hata ninyi wanasiasa. Juzi tumeshuhudia tukio la waandishi wa habari kushambuliwa wakati wakifanya kazi zao katika makao ofisi kuu ya chama cha wananchi CUF. No, wakati wanaripoti mkutano kule Kinondoni. Aidha, ndugu mgeni rasmi, vipo vikwazo vingine dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa mfano, kuna makampuni mengi ya kibiashara ambayo hayapendi kuandika vyombo vya habari viandike habari ambazo ni za kweli kabisa kuyahusu makampuni hayo. Na kitisho chao ni kimoja tu, kwamba ukifanya hivyo tutakunyima matangazo. Hiyo nayo inafifisha uhuru wa vyombo vya habari.
Mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Kwanza niwaombe radhi kwa mtafaruku wa mgeni rasmi uliojitokeza, na naamini kabisa mlikuwa na njia sahihi ya kumtafuta mgeni rasmi, lakini kwa matatizo au dharura iliyotokea kwamba mgeni rasmi hakuweza kufika kwa wakati huyo ambao mlikuwa mmepanga, na mimi nikapata taarifa kwa kuchelewa leo asubuhi, ni kama masaa, yani lisali moja tu lililopita, lakini kwa kutambua umuhimu wenu nikalazimika kuahirisha ratiba nyingine nilizokuwa nazo kuja kuwasikiliza na kushirikiana na nyie katika siku yenu hii muhimu. Lakini nina machache tu ya kuongea kuhusu siku hii. Kwanza kabisa niongelee hali ya vyombo vya habari kwa sasa Tanzania. Kwa kweli niseme kwamba hali ya vyombo vya habari kwa sasa Tanzania Sio nzuri sana kama ilivyokuwa huko nyuma. Nafikiri wenyewe nyie mtakuwa ni mashahidi. Utendaji wenu wa kazi wa sasa unakabiliwa na changamoto nyingi kuliko mkiangalia mkifananisha na huko nyuma mlivyokuwa. Mlikuwa mko sawa zaidi, mko huru na mlikuwa mkijipambanua kutokana na uhuru wenu. Sasa kwa sasa kama tulivyofikia, lakini mimi naamini kila lenye mwanzo linakuwa na mwisho, mambo yatakaa sawa. Sisi wabunge tukiwa kama viongozi wa kuishauri na kuisimamia serikali, tutaisimamia na kuishauri katika nyanja zote. Kwenye changamoto mbalimbali tutaishauri, kwenye kukosoa tutakosoa, na kwenye ambapo tunapolazimika kusimamia tutaisimamia kama wawakilishi wa wananchi na wawakilishi wenu kwa ujumla. Lakini vile vile niongelee uhuru wa vyombo vya habari. Kama mlivyosema kwenye risala yenu kwamba vyombo vya habari kwa sasa uhuru wake si wa kuridhisha kwa kweli. Ni kwa nini nasema hivyo basi? Tumeshuhudia changamoto mbalimbali zinazovikumba vyombo vya habari katika nchi yetu. Tumeshuhudia vitisho kutoka kwa watawala wetu. Tumeshuhudia vyombo vya habari vikiwa vinafungiwa pale vinapojaribu kuikosoa serikali au kuandika zile habari ambazo serikali haizipendi, ikiwemo kama Radio 5 Arusha, Magic FM, gazeti la Mawio, Mwanahalisi na mengineyo. Hii yote inaonyesha kwamba uhuru wenu sasa kama uhuru wenu kama wanahabari, kama vyombo vya habari si wa kuridhisha au umepungua kwa kiasi kikubwa, au tuseme umepungua kwa asilimia kubwa ukilinganisha na hayo matukio mbalimbali. Lakini tusikate tamaa kwenye changamoto na utatuzi unakuwepo. Tuendelee kushirikiana. Sisi kama viongozi wa wananchi tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba hizi changamoto ama zinakwisha au zinapungua.
Ni mhariri wa Global Publishers pale, ni mwanahabari wa siku nyingi, na leo ni kilele cha siku yetu ya maadhimisho ya wanahabari duniani. Nikifananisha uhuru wa habari katika nchi yetu kwa ujumla, mimi naweza nikasema kwamba miaka 20 iliyopita na leo kwa kweli kuna tofauti kubwa, kwa sababu kadri tunavyokwenda, kwa mfano sasa hivi kuna sheria zile ambazo zimetungwa na bunge. Sheria ile tulijaribu waandishi wa habari kwamba tupewe muda ili tujadili, lakini ilikataliwa. Kwa hiyo ndani ya sheria ile mpya kwa kweli, pamoja na kwamba kuna mambo mazuri kwa wanahabari, lakini kuna mambo mabaya sana kwa wanahabari, kwa sababu kuna vipengele vingi ambavyo vitu ambavyo kwa kusema kweli miaka ya nyuma tulikuwa tujaona. Kwa hiyo sheria ile kwa kusema kweli lazima kama wanahabari, mimi nilikuwa natoa wito kwamba baadhi ya vipengele mikakati ifanyike kabisa. Tunaomba na wabunge walioko bungeni waangalie ile sheria na kwa kusema kweli itakuwa si jambo la ajabu sheria kutoka nje kusainiwa na rais na kurudishwa bungeni, kwa sababu kuna sheria nyingi zimeweza kufanywa hivyo zilipotoka nje katika kuimplement ikaonekana kwamba kuna makosa. Kwa hiyo ikarudi zile sheria bungeni zikafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo na hii sheria ambayo tayari imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais, tayari tumeshaona kwamba ina mapungufu makubwa, ina mapungufu mengi. Wito wangu mimi ni bunge letu basi lirudishe tena bungeni ili lifanyiwe marekebisho ili liende sawasawa na wanahabari wawe huru zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ndio wito wangu mkubwa.